Bro, iko hivi maisha yako, kama unapenda ukuwe mtu wa responsabilité, janzi yako we mwenyewe, hmm? Unaona ile loi Mungu alituachia Yesu atupatie chaka, penda jirani yako gisi unavyojipenda. Ile utaona ndio responsabilité ile kitu ya kwanza. Unaona siko pale vile, kama uko mtu wa kublâmer, hmm? Mtu wa kucomplain, mtu wa kusema mimi wazazi yangu wakunifanyia hivi, société makuna makazi, bro, hauko mtu moko responsable na ujue we peke ile maneno kwa ajisemea iko akurudilia, nasikia. Na kama uko mtu mwenye unapenda kuwa responsable, anza kwanza kujifanzia kwanza vitu vizuri na anza kuwa ndio nakwambia kwa la charité bien ordonnée commence par soi-même. Bro, hautakuwaka na watu wa barafiki wa bataki yako wako kama we peke hauko mtu, hauko rafiki mzuri. Kama we peke hauko mtu wa maana, batu bataki yako wako watu ko watu wataanza kukimbia, hmm? Juu watajua wewe ni mtu watakia waletea stress, juu watajua wewe ni mtu mwenye hauko bien, unasikia? Juu kama pale maisha yako bro, unapenda ukuwe responsable, eh? Ukuwe mtu mwanajijua, mtu mwanajitumainia, mtu mwanajiaminia bro, vitu yote anzana navyo ndio utakuwa navyo, ndio watu watakia tafuta kwako, na ndio wenye na utapartager nao, unasikia? Mkuwa mtu wa kublâmer, mtu wa kucomplain, ah, wakati mtu wa kucomplain maana na mimi leo na mimi nikimfanyia kibaya, maana atatia ile kibaya maisha yake yote kwangu, unasikia? Na pale vile unaona hapa ko danger. Mais ukiona hata source hata ya buleader, sasa kila mtu anaona, kila mtu kwa sababu oh, mimi napenda nikuwe leader, mimi napenda nikuwe leader. Bro, leader, kukuwa leader ni unatumikia wengine, unasikia? Mko unafanyia wengine kazi kama ile yake ndio Yesu anasema, ndio ile ba mitume yake walikuwa wanajiuliza nani ndio mwenye atakuwa leader. Ndio Yesu akabambia ndio atakuwa Yesu. Yesu akasema, unaona ule mtu wanapenda ajifanye wa maana, eh? Ule mtu ndio mwanakuwa esclave, unasikia? Mais leader, eh? Ni mtu mwenye anatumikia watu yenye mwana wanatumikia bengisha ndio mwanakia nyuma na ndio mwe résultat yake inatokea. Kama unatapata vya danger kama autie mu service, unasikia? Ndio maana uko na yua ava kila siku pate ifo kwanza pale kwenye huko, anza piga kwanza mapompage kwanza pale kwenye huko, anza jitia kwanza mcourage kwanza kujifunza vitu vipya, eh? Anza kuwa mtu mwanakutana mtu mwenye aujuu unaongea naye vile, unasikia pale vile itakuwa inakupanuire mabarrières mais huko tu pale vile uko na blâmer na unajua sisi watu wengine wa kublâmer, una blâmer leo bazazi yako, na wewe kesho utakuwa baba na wewe watu watakublâmer, ama ushakuwa baba na wewe watoto wako na wewe watakublâmer, watakwambia sasa wenzako walikuwa na jengo ulikuwa wapi? Na hapo unajua gisi maisha iko, unasikia? Ndio maana gisi uko pale hivyo kwa wengine mimi nisha kia una tirer attention ya kwanza, maneno uko nasema ya kinywa yako iko na vitu viwili, soit ile maneno uko nasema ya kinywa yako, soit kufungie maisha yako, soit kuharibishe marelations yako, ikuharibishe kila kitu. Hii yengine, soit ukijinenea vizuri, unasikia, soit ukitakia watu mema, inakuletea trust, inakuletea watu wa kuamini, imani kwa watu, unasikia, ama nawe kwa maisha yako inakuletea na baraka mingi, unasikia. Ndio maana gisi uko pale vile, kama unapenda ukuwe mtu moko responsable, anza kwanza ongoza kwanza kinywa yako. Njo tena Yesu anasema mtu wataminia mbikuwa na mwaminia kwanza mubidogo, eh? Pale mwile soko na ile bidogo gisi unachunga ile kidogo yako na njo kisikie kikubwa akitakuwa nguvu, ndio kishindwa kuchunga ile kidogo kikubwa utaweza kiendo kinakia na vya mingi sana, unasikia kitu kikubwa, eh? Sote wewe kwanza peke kwanza unashindwa kwanza jiongoza wewe peke, eh? Unashindwa kwanza kuongoza akili yako. Unajua tunaongoza akili ya mtu mwingine ama tunaongoza watu wengine. Si ndio ile example, unasikia? Wewe kama uko marié pale vile unashindwa ongoza familia yako, eh, unajua tena ongoza mafule ya watu yeko inji. Ndio maana wanasemaka ta ndio ile Yoshua alisemaka mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana, eh? Unasikia? Mie kwanza, mi mwangu kwanza, mi ndio kwanza ndaanza na mimi, unasikia?
Ndio na wewe nitafuta kwamba kama unapenda kuwa mtu mko responsable bro, anzana kwanza na wewe responsabilité zako kwanza uziassume. Unasikia? Na utaona kila kitu kama ukuwa sema responsabilité yako kwanza inaanza kai. Wewe kwanza utaanza kwanza jifunza, kama utaanza kwanza jifunza kitabu saa hivi hiki unaanza jifunza hiki. Kama utakuwa soma Bible, unaanza soma Bible. Kama utaanza koropo, unaanza koropo. Kama utaanza sukula, kwa sikia tu nakitia pale de hakuna mtu atakia kupanguzia kama akosa uko na baboy na wale baboy na mfo bape, unasikia? Mtu atakia kupanguzia kiatu yako kama nguo yako, kama wewe peke ufanye vile, unasikia? Kama wewe peke ufanye kazi zako, unasikia? Ndio maana responsabilité inaanza kwanza na wewe kwanza, unasikia? Wewe gisi uko pale, njoo ile ukishindwa ongoza kile kidogo kioko nacho ikuwa hautaja kutongoza vikubwa. Iko sasa siku wewe kijana pale vile uko jeune unashindwa sasa, par exemple unashindwa kutakatia kiatu yako, unashindwa kuisukula sasa hivi eh, kisha sasa pale vile wewe utachunga mwingine mtu akia kusukulia yake, unasikia? Il faut kwanza peko unaanza so unaona mtu atakataka hivi bien, acha na tumsaidie mwaiki, batu wanakusaidia. Il faut kwanza unakuwa responsable wawe peke kwanza, unajikubali kwanza gisi huko, unajifanyia kazi, njo vitu vingine vinakuya. Unasikia pale ni hapana kubakia gisi tu huko tu huko huko tu, unasema sasa unapenda ukuwe leader, unapenda ukuwe leader, unapenda ukuwe leader eh, unapenda ukuwe responsable. Responsabilité itokake vile, responsabilité itoka na wewe kwanza, façon kwanza yako uko naongea, façon ya comportement yako, façon yako gisi unaishi, ndio responsabilité yako. Unasikia? Ndio maisha gisi iko vile. Kama wakishinda jikamata responsable mu vie yako, burusani kama kwa mtu mwingine mwatakia afanye ile kazi fasi yako. Unasikia? Kuwa responsable gisi uko pale hivi. Kama uko maâge ya ma vingtaine mpaka kuma 30, kuma 20s up to 30, ile ni mamiaka yenye unaweza jifunza leadership, unaweza jifunza. Unasikia? Unaweza kila siku kwa responsable ni kila siku, maisha yako ya kila siku, maisha yako ya siku zote, uko unajifunzia vitu vizuri, uko unajifunza, uko unajiongoza, uko unajinenea maneno mazuri, uko unajitabiria mema kila itwayo leo na kila itwayo leo, mkinywa wako mtoke wa maneno machungu, lakini maneno toka maneno matamu. Unatakia watu wengine vizuri, wabatakie vibaya. Juko sasa nishona wengine we responsable. Ah, ukiona ule mtu kama ni tajiri, umwangalia na bicho sha hauna hata jionesha natafanya bro, na ukiona mtu ana maana mtu anakuinspire, unaona huyu mtu kwa anafanya hivi na mimi si ni mwanaume sana mimi hapa nafanya hivi, maana kila kitu kile kinawezekana. Eh bwana, kama uko pale unaenda kwanza muuliza biko hivi kakangu ni sawa huko pia wa hivi vitu vinaendeka kai, mimi naona kabisa na mimi napenda mimi hata mimi kinisaidia hata juu kizogelea na mimi kinisaidia hata kisi ya kufanya hii kitu na mimi nijiangalia hata kisi na mimi ndeza jiasorti. Ukisogelea mtu unamwambia mtu ata kila mtu anapendaka asaidie kama tulimwambia, unasikia? Ni wewe ule unaweza tia kunja roho bro, uko irresponsable. Responsable ni mtu mwenye anatakiwa wake ako hata leader. Leader ni mtu mwenye anataka.